Msikilizaji, karibu katika sehemu ya 8 msimu wa pili simulizi yetu tamu iitwayo Jasusi Gaidi. Siri ya jasusi au gaidi. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya 7, tulikuwa tumeishia pale ambapo David Walker alikuwa anaongea na Mark Pile kuhusiana na mpango wao ulikuwa ueleweki jinsi unavyoendelea huko Tanzania baada ya kutojua kirusi kiko wapi, waliyemtuma kusambaza kirusi yuko wapi, na hata waliyekuwa wamempa kazi ya kusimamia zoezi zima yuko wapi. Namuongelea Jenerali William. Nini kilichokuwa kimejiri msikilizaji, nitakujuza. Maongezi yalikuwa mambo kama yafuatavyo. David Walker alikuwa anamwambia Mark Pile, anamwambia kwamba Mark, hebu tumia nafasi yako kama makamu wa rais kuhakikisha kwamba tunafahamu mara alipo Jenerali William. Bila kumpata huyu mtu, misheni yetu itakuwa imeharibika. Kama kuna ulazima wa kutuma hata kikosi maalum kwenda kumsaka, shughulikia hilo. Mshinikize rais aongeze mbinyo kwa serikali ya Tanzania, hata kama ikibidi kutumia nguvu basi itumike ili kuweza kumpata Jenerali William. Kama tuliweza kumpata na kumua Osama bin Laden, hatuwezi kushindwa kabisa kumpata mtu wetu katika nchi kama Tanzania, akasema David Walker. David, kuna kitu ambacho ninakihisi. Hapo ndipo tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea msikilizaji. Na kukumbusha kama unatumia simu aina ya Android basi hakikisha ndani ya simu yako una S Mix Up, na ukiacha hapo basi hakikisha una Simulizi Mix Up ndani ya simu yako. Au sio bana? Kwa sababu huko unapata simulizi zetu kwa namna tofauti kabisa na YouTube. Tuende pamoja kujua nini kilijiri katika simulizi iliyotungwa na mtaalamu Patrick Sike na kusimuliwa na director ON kutokea hapa Simulizi Mix. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea. David, kuna kitu ambacho ninakihisi. Je, vipi kama Jenerali William amekwenda na kina Satari kuanza kazi ya usambazaji wa kirusi? Nimekuwa na hisia hizo kwamba yawezekana hakutaka kupoteza muda akaamua kusambaza kirusi hicho mara moja, kwani ukiangalia wote wametoweka tena kwa wakati mmoja. Akasema Mark, na David akafikiri kidogo na kusema hilo linawezekana, lakini nyumba aliyokuwa anaishi tumeambiwa kwamba nayo pia imevamiwa na watu wote wakauawa. Je, aliondoka kabla ya wavamizi hawajafika? Alafu taarifa inasema kwamba aliyekosekana si Jenerali William peke yake, bali pia kuna wafanyakazi wengine wawili ambao walikuwa wakihudumu katika nyumba hiyo alimokuwa akiishi nao pia hawajulikani walipo. Kama amekwenda kusambaza kirusi, je, amekwenda nao? Na kama amekwenda nao kwa madhumuni gani? Walikuwa na muhimu wote ule? Alafu jukumu la kusambaza kirusi halikuwa la Jenerali William. Yeye jukumu lake ilikuwa ni kumpokea Satari na kumkabidhi kwa Asad na kuwasaidia waweze kufanikisha usambazaji. Mark, mpaka hapo bado unaamini kwamba Jenerali William amekwenda kusambaza kirusi? Akauliza David Walker, na Mark Pila akazama mawazoni kwa muda alafu akasema, sina uhakika David. Akajibu Mark Pila, Mark, kazi kubwa tulionayo ni kuhakikisha kwamba tunajua mahali alipo Jenerali William. Kama nilivyokuambia kwamba unapaswa kuitumia nafasi yako vyema kabisa kuhakikisha kwamba tunalifahamu hili, akasema David. Nitajitahidi. Vipi kuhusu mpango wa kumteka Habiba Jawadi unaendeleaje? Akauliza Mark. Tayari kuna timu ambayo imetumwa Riyadh, na David akatazama saa yake mkononi. Naamini kwamba hadi muda huu watakuwa tayari wameshafika. Vizuri sana. Mpango wa kumteka umekajikaje? Labda lazima uwe ni mpango ulioandaliwa kipekee kabisa ili isijulikane kama sisi ndio ambao tuliomteka Habiba. Nilitoa angalizo awali kwamba Habiba ana mahusiano ya karibu sana na mfalme wa Saudi Arabia ambaye ni mshirika mkubwa sana wa Marekani. Tumeuandaa mpango mzuri Mark, usihofu. Habiba hafahamu chochote kile hivi sasa. Nitampigia simu na kumtaka aende sehemu fulani hivi akutane na mtu mwenye ujumbe muhimu sana, na akienda huko atatekwa na kupelekwa katika ubalozi wetu jijini Jerusalem. Baada ya kumpeleka Jerusalem, tutawaita Mossad na watathibitisha kwamba tunaye Habiba ili waweze kuharakisha zoezi la kumua Abu Zarawi. Sawa David, utajulisha kile kinachoendelea katika mipango yote. Mimi nitashughulikia swala la Jenerali William. Halafu kuna swala jingine ambalo nimekuwa nikilifikiria. Je, IS hawezi kabisa kuwa wanahusika na shambulio hili? Akauliza Mark Pira. Kwa nini umehisi hivyo Mark? David naye akauliza. Kwa namna jinsi shambulio lilivyokuwa limetokea inaonyesha kabisa wazi kwamba limefanywa na watu ambao walikuwa wamejiandaa vilivyo, tena kwa silaha nzito sana. Sina uhakika, lakini nahisi kabisa inawezekana IS wamehusika katika shambulio hili, na ndio maana Asad na watu wake wote wametoweka na hatujua mahali walipo. Akasema Mark Pira. David Walker akafikiri kwa muda na kusema, IS wana sababu yote ya kufanya hivyo. Wamekuwa ni washirika wetu kwa muda mrefu sana. Tumewawezesha kwa silaha na tunawapa fedha nyingi sana kupitia Habiba Jawadi. Akasema David Walker. Ni vipi kama nao wanakihitaji kirusi kwa ajili ya mipango yao ya kigaidi, au hata kama kukiuza tu kwa mataifa mahasimu zetu? Akauliza Mark Pira, na ukimya mfupi ukapita. Hilo ni wazo la msingi sana Mark.
Tusilidharau, tulifanyia uchunguzi kwa sababu haingii akilini watu wote hawa wakatoweka kwa wakati mmoja na hawajulikani mahali walipo. Yawezekana IS wametugeuka na wakamteka Jenerali William, wakaua wanajeshi wetu, wakavamia pia kambi na wakaondoka na kirusi. Niachie mimi swala hili, nitalifanyia kazi. Hadi jioni ya leo tutakuwa na majibu ya kutosha kuhusu swala hili, akasema Mark Pila na kuagana na David Walker. Baada ya David kuondoka, Mark akachukua simu aliyokuwa anaitumia kuwasiliana na Habiba akampigia. Hello Mark Pila, akasema Habiba. Habiba, habari ya muda huu? Nzuri tu Mark, habari za huko kwenu? Huku bado mambo si mazuri, mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote ile kuhusiana na tukio la Tanzania. Kibaya zaidi hakuna taarifa zote zile kumhusu Jenerali William au akina Satari, akasema Mark. Mark, tuvute subira, tutafahamu tu walipo. Kama wapo katika orodha ya watu waliouawa basi wapo sehemu fulani. Mimi pia naendelea na ule uchunguzi kama IS wanahusika katika shambulio hilo, nikipata chochote kile basi nitakujulisha, akasema Habiba. Jitahidi Habiba ili tulifahamu jambo hili, kwani kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo swala hili linavyozidi kuwa ni gumu sana. Tuachane na hilo, nimekupigia kwa ajili ya mambo mawili. Kwanza kabisa ni kukupa taarifa kwamba ile orodha nimeipata. Umeipata? Habiba akauliza. Ndio, nimeipata. Nitakutumia muda sio mrefu. Jambo la pili ni kuhusiana na ule mpango wa kukuteka, akasema Mark na kumuelezea Habiba mpango wote jinsi ulivyoandaliwa. Mark, nashukuru sana kwa taarifa hizo. Kuhusu usalama wangu usiwe na hofu, nimekushajiandaa tu vya kutosha. Kitu cha msingi, hebu nitumie orodha nianze kuifanyia kazi, akasema Habiba. Nitakutumia muda sio mrefu Habiba, akasema Mark Pila na kuagana na Habiba kwa miadi ya kuwasiliana tena baadaye kupeana taarifa za kile kinachoendelea. Riyadh, Saudi Arabia. Saa 12 za jioni ndege ya rais wa Tanzania iliyombeba Nawari iliwasili jijini Riyadh katika uwanja wa ndege ambao hutumiwa na Habiba na familia yake. Nawari aliwashukuru marubani wa ndege ile kwa kuwafikisha salama Riyadh na kuwatakia safari njema ya kurejea Tanzania. Uwanjani pale alipokewa na wasaidizi wa Habiba akaondoka kuelekea katika makazi ya Habiba Jawadi. Karibu tena Nawari. Nimefurahi mno kuiona tena sura yako. Wewe na Matayo ni watoto pekee niliokuwa nimebaki nao, hivyo kuona tena ni faraja kubwa sana mno kwangu, akasema Habiba Jawadi akimkaribisha Nawari katika makazi yake baada ya kuwasili kutokea Tanzania. Hata mimi nimefurahi sana kuonana na wewe tena Mama Habiba, akasema Nawari. Nawari, najua kwamba umechoka na safari ndefu, lakini pamoja na uchovu wa safari nataka ujiandae, kuna kazi ya kufanya usiku, akasema Habiba. Usijali mama, mimi nipo tayari kabisa kwa kazi muda wote ule. Niambie tu ni kazi gani nataka kuweza kuifanya, akasema Nawari. Nilikueleza kuhusu mpango wa G20 kutaka kumuua Matayo Mulumbi. Mpango wenyewe tayari umeanza. Ili Israel itumie majasusi waweze kumuua Matayo, wanataka CIA wathibitishie kwamba nipo katika mikono yao, na baada ya kumuua Matayo nitakabidhiwa kwao. Tayari majasusi amekwisha tumwa kuja kuniteka na kunipeleka Israel katika ubalozi wa Marekani ambako nitakuwa hapo kabla ya kuweza kukabidhiwa kwa Israel, lakini CIA mpango wao ni kuniua kabla ya kunikabidhi kwa Mossad, akasema Habiba. Nimepigiwa simu na David Walker jioni ya leo na amenipa maelekezo ya kwenda kukutana na hao majasusi wa CIA waliotumwa kuja kuniteka. Afahamu kama tayari ninafahamu mpango wao. Kazi ulionayo ni kuhakikisha kwamba unawamaliza majasusi wa CIA, akasema Habiba na kumwelekeza Nawari namna mpango utakavyokuwa. Usijali mama, utakuwa salama tu, kwa sababu jambo hili kwamba limekwisha malizika, akasema Nawari. Asante Nawari. Jambo jingine ni kwamba Matayo anahitaji orodha ya majasusi wa Mossad walioko Iran, na tayari nimeshaipata orodha hiyo, nitamtumia ili iweze kumsaidia, akasema Habiba. Anaendeleaje Matayo? Nawari akauliza. Matayo anaendelea vizuri kabisa, na baada ya kuipata orodha hiyo ndipo atakapoanza rasmi kazi yake. Mambo mengi utafahamu utakapokutana naye, akasema Habiba, na Nawari akaenda kujiandaa. Habiba akaelekea ofisini kwake na kumpigia simu Vahidi Gorban. Habari yako Vahid? Akasema Habiba baada ya Vahidi kupokea simu. Habiba, naomba nikuweke wazi mapema kabisa kwamba kama utahitaji msaada kuhusu Abu Zala utafute mtu mwingine wa kuweza kusaidia, lakini mimi sitaki tena kuwa na ukaribu na yule gaidi, akasema Vahid. Vahidi, nahitaji msaada wako. Nawezekana hii ikawa ni mara yangu ya mwisho, lakini ni muhimu mno. Unahitaji nini Habiba? Akauliza Vahid. Kuna kitu nahitaji umfikishie Abu Zarawi. Habiba, utanisamehe, sitaki tena kwenda kule. Sitaki tena kuonekana mara kwa mara nikizungumza na yule mtu, kwani hata mimi naweza kabisa kuanza kuhisiwa vibaya. Nalifahamu hilo Vahid, lakini naomba unisaidie na kuhakikishia kwamba hii itakuwa ni mara ya mwisho na hutanisikia nikikuomba tena msaada. Ni jambo la muhimu mno, akasema Habiba. Vahidi akafikiria kidogo alafu akauliza, nini ambacho nataka nimpelekee Abu Zarawi? Kuna faili nitakutumia hapo, Nataka uliweke katika diski mweko na umfikishie Abu Zarawi leo hii hii, akasema Habiba. Linahusu nini hilo faili? Akauliza Vahid. Vahid, utanisaidia au vipi? Akauliza Habiba. Tuma hilo faili, nitalifikisha kwa Abu Zarawi, ila naomba Habiba, hii iwe ni mara ya mwisho kabisa kunituma kwa Abu Zarawi. Mimi ni mtu mwenye heshima zangu, tunastaki kabisa kuanza kuhisiwa vibaya kwamba nashirikiana na magaidi. Na kwa hii itakuwa mara ya mwisho, akajibu Habiba. Sawa, tuma hilo faili, akasema Vahid, na Habiba akamtumia faili lenye orodha ya majasusi wote wa Mossad walioko nchini Iran. Vahid hakutaka hata kusumbuka kulifungua faili lile, akaliweka katika diski mweko na kumpigia simu Fakil, akamweleza kwamba anahitaji kuonana na Abu Zarawi. Fakil akamwahidi kumfuata pale nyumbani kwake ili aweze kuongozana naye kuelekea katika nyumba ile aliko Matayo. Fakiri, asante sana kwa msaada mkubwa, akasema Vahidi akiwa garini na Fakiri aliyemfuata nyumbani kwake kama alivyokuwa amemwahidi. Usijali mzee, akasema Fakiri ambaye alikuwa yupo katika usukani. Vahidi akatoa bahasha katika mfuko wa koti na kumpatia Fakiri. Hii hapa ni asante yangu kwa msaada wako, akasema Vahidi. Mzee, hakuna haja, huu ni wajibu wangu kukusaidia, akasema Fakiri. Fakiri, naomba uchukue hapa asante yangu, akasisitiza Vahidi, na Fakiri akachukua bahasha ile ambayo ilikuwa na fedha. Walifika katika nyumba alimo Matayo Mulumbi. Fakiri akaelekeza kamera zote kuzimwa, kisha akamuongoza Vahidi hadi katika chumba cha Matayo ambaye alikuwa amejilaza kitandani. Fakiri akatoka mle ndani na kuacha Vahid na Abu Zarawi. Abu Zarawi, habari yako? Nzuri tu mzee Vahid, karibu sana. Asante sana. Nimekuja tena kukuona na hii itakuwa mara yangu ya mwisho kuniona hapa, akasema Vahidi na kutoa ile diski mweko na kumkabidhi Matayo. Habiba Jawadi amenituma nikuletee mzigo hapa, akasema Vahid. Matayo akaitazama ile diski mweko alafu akasema, nashukuru sana mzee kwa kunifikishia mzigo huu muhimu sana. Kama utojali naweza kuzungumza na Habiba Jawadi? Akauliza Matayo. Vahid akatoa simu na kumpigia Habiba alafu akampa Matayo ile simu. Halo Vahid, akasema Habiba. Mama Habiba, unaongea na Abu Zarawi hapa, akasema Matayo. Matayo, unaendeleaje? Naendelea vizuri mama. Wananitunza vizuri, napata kila ninachokihitaji. Vizuri sana. Naamini kwamba Vahidi amekufikishia mzigo, si ndio? Nimeupata mama. Nashukuru sana. Sawa Matayo, nakutakia kila la heri na pale utakapohitaji chochote kile usisite kunijulisha, nitakusaidia kadri niwezavyo. Nashukuru sana. Baada ya kuipata orodha hii sasa ninaanza kazi yangu rasmi. Sawa Matayo. Na hadi tayari amekwisha fika hapa akitokea Tanzania na kesho atakuja Tehran. Utaona naye hiyo kesho, akasema Habiba na kuagana na Matayo ambaye alimrejeshea Vahidi simu yake. Nashukuru sana mzee, akasema Matayo, na Vahidi hakutaka maongezi zaidi, akamwaga Matayo na kuondoka zake. Habiba amefanya jambo la maana sana ese kunipatia orodha hii yani, akawaza Matayo baada ya Vahidi kuondoka. Saa 2 kasoro dakika 17 gari dogo likawasili katika geti la nyumba alimo Matayo Murumbi. Kutoka katika lile gari akashuka mtu mmoja aliyevalia nadhifu sare za uhudumu wa hoteli, akaenda kugonga geti la nyumba ile, na mmoja wa walinzi akafungua mlango mdogo akatoka na kusalimiana na mhudumu yule wa kike mwenye tabasamu la kuvutia. Nimeagizwa kuleta chakula hapa, akasema yule mhudumu ambaye ajitambulisha kwa jina la Munira. Chakula? Akauliza yule mlinzi. Ndio, akajibu Munira. Nani amekutuma ulete chakula hapa? Akauliza mlinzi. Yametolewa maelekezo na kiongozi mmoja wa serikali katika hoteli yetu kwamba chakula kiletwe hapa, akasema Munira. Kiko wapi kwa chakula? Akauliza yule mlinzi, na Munira akaenda katika gari akafungua mlango na maboksi ya chakula yakaonekana. Subiri kidogo, akasema yule mlinzi na kurejea ndani akawafuata wenzake ambao walikuwa kwa sebuleni wakicheza karata, akawaeleza kuhusu chakula kile kilicholetwa. Wote wakabaki wakiwa wanashangaa na kujiuliza nani ametuma chakula kile. Baada ya kujadiliana kwa muda, wakakubaliana kwamba wachukue kile chakula wakiamini labda kimetumwa na mmoja kati ya wakubwa zao. Mchezo wa karata ukaishia pale na wakatoka kwenda kuchukua chakula kile kilicholetwa. Munira hakuruhusiwa kuingia ndani, akaagana nao tuna kuondoka. Maboksi ya chakula yakapelekwa sebuleni na kufunguliwa, wote wakapatwa na mshangao mkubwa kwa vyakula walivyokuwa wamevikuta ndani ya maboksi yale. Kulikuwa na chakula ghali sana kinachoitwa saffron na kingine kinaitwa caviar. I say, walibaki wakiwa wanashangaa tu kiongozi gani ambaye alikuwa amenunulia chakula ghali namna ile. Hakuna haja ya kushangaa ndugu zangu, hii hapa ni neema ambayo imetuangukia, hivyo tukae mezani tuendelee kula. Sijawahi kabisa kuonja hiki chakula saffron katika maisha yangu, I say. Leo itakuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa, akasema mmoja kati ya walinzi aliyekuwa anafahamika kama Mehidi. Maandalizi yakafanyika na wote wakakaa mezani wakaanza kupata chakula huku geti likiwa limefungwa.
Hakuacha hata mlinzi mmoja nje. Hakuna ambaye alikuwa na wasiwasi wowote na usalama wao. Sebleni kulikuwa kumetawaliwa na vicheko vya furaha, wote wakifurahia chakula kile ghali sana. Jamani, mbona tunakula peke yetu na kumsahau Abu Zalawi? Akauliza Najib ambaye huhusika na mfumo wa kamera wa nyumba ile. Najib anasema kweli, si Abu Zalawi ni mtu muhimu sana, anatakiwa aje hapa kujumuika na sisi hapa katika chakula hiki kitamu. Akasema Shams ambaye alikuwa ni kiongozi wa walinzi usiku ule. Najib akainuka kwenda kumuita Matayo. Abu Zalawi, tunaomba ungane nasi katika chakula, akasema Najib. Na Matayo ambaye alihisi njaa akainuka akaelekea sebleni. Mara tu alipotembea kwa hatua tatu baada ya kutoka chumbani, kasikika sauti ya mwanguko wa viti na sahani. Matayo akasimama na kumtaka Najib kusimama. Subiri kidogo, akasema Matayo na kutega sikio kusikilizia. Hakuna kitu Abu Zalawi. Akasema Matayo na kumfanyia ishara anyamaze kimya, kisha akamtaka amfuate. Wakaanza kutembea kwa kunyata kuelekea sebleni. Nyumba ile ilikuwa ni kubwa na yenye vyumba vingi sana. Mara tu alipokaribia kufika sebleni, wakasikia sauti kali ikiwa inauliza, yuko wapi Abu Zarawi? Yuko chumbani kwake, akajibu mmoja wale walinzi. Mwili wa Matayo ukamsisimuka. Jina lako nani? Akauliza Matayo. Naitwa Najib. Sikiliza Najib, tumevamiwa. Waliovamia hapa wananitafuta mimi. Kuna bastola au kuna chumba cha silaha humu ndani? Nayo bastola lakini iko ofisini kwangu, akajibu Najib. Nahitaji bastola ili niweze kupambana na hawa jamaa, akasema Matayo. Kisha kwa kunyata wakarudi nyuma nyuma kuelekea katika ofisi ya Najib. Kuna kamera ngapi za ulinzi katika nyumba hii? Akauliza Matayo ambaye alielekeza macho yake katika runinga ambayo ilikuwa inaonyesha picha mbalimbali kutoka katika kamera zilizokuwa zimezunguka ile nyumba. Kuna kamera 16, akajibu Najib. Nataka kamera ya sebleni nijue wavamizi wako ngapi, akasema Matayo. Na Najib akabofya kamera ya sebleni na kile kilichokuwa kinaendelea pale sebleni kaonekana. Walinzi wawili walikuwa wamelala chini wakivuja damu, ni wazi kabisa walikuwa wameshauawa. Wavamizi hawakuweza kuonekanika sura zao, walikuwa wamezifunika kwa kofia maalum za kuziba uso na kuacha macho pekee. Jumla yao walikuwa 7 mle ndani. Nje walionekanika wawili wakiwa katika kibaraza wakiwa wako na bunduki. Najib alifungua drawer ya meza yake ambamo kulikuwa kuna bastola mbili, akampatia Matayo moja naye akabaki na moja. Matayo akaihakikisha kwamba ina silaha za kutosha, kisha wakatoka ndani ya kile chumba. Najib akaanza kumwelekeza Matayo njia ya kuweza kuelekea sebleni, kwani nyumba ile ilikuwa na zaidi ya korido moja. Mara wakasikia hatua za watu wakiwa wanaelekea upande ule waliopo, wakajibanza pembeni ya kabati tupu. Baada ya muda wakapita wavamizi wawili wakiwa wamemtanguliza mbele mmoja kati ya walinzi. Hawa jamaa lazima wanaelekea katika chumba changu hawa, akasema Matayo, na kutoka mahali walipokuwa wamejibanza akaanza kunyata kuwafuata wale jamaa ambao ni kama alivyokuwa amehisi kweli kabisa walikwenda hadi katika chumba cha Matayo. Mlinzi akanyonga kitasa na kufungua mlango. Mmoja kati ya wale jamaa akamrukia mlinzi teke zito, akaangukia ndani ya kile chumba, kisha kwa kasi ya upepo jamaa naye akajitoma ndani ya chumba kilichokuwa kitupu. Matayo hakuwepo. Abu Zarawi hayupo katika hiki chumba. Narudia kwamba tumemkosa Abu Zarawi, akasema mmoja kati ya wale wavamizi ambaye alikuwa ameweka sikioni kifaa cha kumwezesha kuwasiliana na wenzake. Tuoneshe haraka sana wapi alipo Abu Zarawi, akauliza mmoja wa wavamizi wale, huku akimuelekezea yule mlinzi bastola kichwani akitisha kumuua. Chumba chake ni hiki, alikuwepo humu ndani na sijui amekwenda wapi, akajibu yule mlinzi akitetemeka uoga sana. Kwa mara ya mwisho nakuuliza, kiko wapi chumba cha Abu? Hakumaliza sentensi yake kwani mlango ulipigwa teke zito ukafunguka na mtu mmoja akajivilingisha hewani na kutua mle chumbani. Wakati akitua aliwaona wale jamaa namna jinsi walivyokuwa wamesimama, wakati wakajiuliza nini kimetokea. Matayo alizunguka mateke mawili mfululizo na wale jamaa wawili wote wakajikuta wako chini. Mmoja wa wale majasusi akainuka haraka, lakini macho ya Matayo yalikuwa ni makali kama macho ya tai. Alikuwa amekwisha kumuona yule jamaa kwa kasi ya ajabu kwelikweli, akaruka juu na kwa kutumia mguu wake wa kulia akamtandika yule jamaa teke kali katika mkono wake ambao ulikuwa umeshika bastola. Akiwa bado hewani, mguu wake wa kushoto ambao huutumia mara chache katika mapigano kutokana na umuhimu wake ukatua katika shingo ya yule jamaa ambaye alijibamiza ukutani kwa kishindo na kuanguka chini. Matayo akatua chini na kugeuka haraka sana, akamwona yule jamaa mwingine akiwa amezinga bastola akimwelekezea, lakini ukasikika mlio wa risasi na yule jamaa akaanguka chini. Mlangoni alikuwa amesimama Najib akiwa na bastola, ndiye aliyempiga risasi yule jamaa. Asante Najib, akasema Matayo na kuiokota bastola yule jamaa aliyempiga teke, akamfuata na kumtazama. Alikuwa anatoka na damu mdomoni.
Hakuwa na dalili za uhai. Mlinzi yule ambaye alikuwa yuko chini hakuamini kile kilichokuwa kimetokea mle ndani. Aliona kama filamu hivi. Bastola za jamaa zote zimefungwa vyombo vya kuzuia sauti, hivyo basi mlio wa risasi uliosikika lazima utawapa mashaka wenzao na wanaweza kabisa wakafika hapa wajue kile ambacho kinachoendelea. Tunatakiwa kwenda kuwakomboa wenzetu walioshikiliwa kule sebuleni. Kuna mlango mwingine kutokea nje? Matayo akauliza. Ndio, upo mlango wa nyuma, akajibu Nasibu. Kisha wakatoka ndani ya kile chumba, kila mmoja akiwa na bastola, wakatembea kwa tahadhari kuelekea katika mlango wa kutokea upande wa nyuma wa ile nyumba. Matayo akawataka Najibu na yule mlinzi mwingine wajifiche sehemu na wamwachie yeye kupambana na wale wavamizi, kwa kuwa amekwisha tambua uwezo wao katika mapambano ni mdogo kuliko wale wavamizi. Mkononi alikuwa na bastola moja ya wale jamaa waliowaua ndani ya kile chumba. Mbele ya kibaraza kulikuwa kuna watu wawili wakiwa na bunduki ndogo. Matayo aliyekuwa amejificha sehemu yenye kiza akazidungua taa mbili kubwa zilizokuwa zinamulika sehemu ya mbele wa ile nyumba. Eneo la mbele kukawa na mwanga hafifu kutoka katika taa za barazani. Wale jamaa wawili wakashtuka sana kwa kile kilichotokea. Kabla hata hawajafikiria nini cha kufanya, Matayo akazinga tena bastola na kuachia risasi mbili akiwalenga wale jamaa vichwani. Walipoanguka chini, Matayo akatoka mbio mbio kuelekea katika kibaraza, na kabla hajafikia mlango ukafunguliwa, wakatoka jamaa wawili. Matayo hakuwakawiza, akajitokeza na kuachia risasi zilizompata jamaa mmoja na mwingine akarukia mlango ili kurejea ndani, lakini Matayo alikuwa ni mwepesi zaidi, akamwahi kwa risasi, jamaa akaanguka ndani kwa kishindo kama jiwe huku akivuja damu. Kitendo cha mwenzao kuanguka mle ndani akiwa anavuja damu kiliwashtua wavamizi watatu waliokuwa sebleni wakiwashikilia mateka walinzi wa ile nyumba. Kabla hawajafanya chochote kile kufumba na kufumbua, Matayo Mulumbi akiwa na bastola mkononi akavilingika akitokea nje na kuingia mle ndani, huku macho yake yakizunguka kama kinyonga na kuwatizama namna wale wavamizi walivyokuwa wamekaa mle sebleni. Kabla hajatua chini, tayari mmoja wa wale wavamizi alikuwa yuko chini anavuja damu baada ya kuchakazwa kwa risasi. Mmoja wa walinzi baada ya kuona wale wavamizi wote wameelekeza macho yao kwa Matayo, akachomoa kisu taratibu na kumlukia mmoja, akamchoma kisu cha mgongo, akachomoa na kumchoma tena, alafu akamtandika teke akaanguka chini. Walinzi wote wakasimama wewe na kunyakua silaha zao. Alibakia mvamizi mmoja akaielekeza bastola kichwani na kujipiga risasi akaanguka chini. Matayo akiwa ameongozana na walinzi wale wakatoka nje ya ile nyumba na kuanza kuikagua kama kuna mtu mwingine aliyebaki, lakini hakukuwa na mtu yoyote yule. Hawa jamaa walikuja bila gari? Akauliza mmoja kati ya walinzi. Hawakuwa peke yao hawa, lazima walikuwa na wenzao ambao baada ya kugundua wenzao waliokuwa ndani wamezidiwa nguvu na kuuawa wakakimbia, akasema Matayo. Warejea ndani na kuwatizama wale walinzi wawili ambao walikuwa wamelala chini wamepigwa risasi, tayari walikuwa wameshakufa. Simanzi kubwa ikatanda. Wakati wakiwa wanahuzunika, Matayo akaanza kuwapekua wale wavamizi kuona kama angeweza kupata kitu chochote kile kutoka kwao, lakini hawakuwa na kitu zaidi ya kuvaa vifaa vya mawasiliano. Hawa ni wale majasusi wa Mossad hawa waliotuma kuja kuniua. Kazi imeanza, akawaza Matayo na kumwelekeza Shamsi kutoa taarifa kwa Fakiri kumjulisha kile kilichotokea. Riyadh, Saudi Arabia. Riyadh, Saudi Arabia. Gari la kifahari la Mercedes Benz likiendeshwa na Habiba Jawad likawasili katika hoteli ambako alielekezwa na David Walker kwenda kukutana na mtu aliyekuwa amepewa ujumbe muhimu ampeleke. Usiku Habiba alikuwa yuko peke yake garini, kwani David alimtaka asiongozane na walinzi wake au mtu yoyote anapokwenda kuonana na huyo mtu, kwani ni mtu ambaye hataki kuonekana na watu. Habiba hakuwa na wasiwasi hata kidogo, akashuka garini na kuelekea katika sehemu ya chakula. Akasalimiana na watu kadhaa ambao walikuwa wanamfahamu alikuwa amewakuta pale hotelini, alafu akatoka na kuelekea katika lift. Lengo la Habiba kupita sehemu ya chakula ni kumpa ishara Nawari ambaye alikuwa yupo katika mojawapo ya meza akipata kinywaji taratibu. Nawari alikaa sehemu ambayo angeweza kumuona kila anayeingia na alimuona Habiba Jawadi mara tu alipoingia. Habiba Jawadi akaelekea katika lift akapanda na kuelekea ghorofa ya 16 ambako ndiko alikoelekezwa kukutana na mtu huyo mwenye ujumbe maalum. Alishuka katika lift na kuelekea katika chumba alichokuwa ameelekezwa. Wakati akipiga hatua kuelekea katika chumba hicho, Nawali alikuwa yuko nyuma yake kwa mbali kidogo hivi akimfuata taratibu. Siku huo Nawali alikuwa amevaa mavazi ambayo haingekuwa rahisi kabisa kumtambua. Habiba alibonyeza kengele ya mlango wa chumba alichokuwa ameelekezwa na mlango ukafunguliwa.
Wakati mlango ukifunguliwa, Nawali alikuwa anapita na kuchungulia ndani, akamwona mtu mmoja ambaye alikuwa amevaa suti ya blue. Habiba alikaribishwa ndani. Habiba Jawadi, karibu sana, akasema yule jamaa ambaye alikuwamo mle chumbani. Habari yako? Akasema Habiba. Nzuri Habiba, karibu keti. Sina muda mrefu hapa, nimefuata ujumbe wangu, akasema Habiba. Sawa, karibu keti, akasema yule jamaa. Habiba alikuwa amevaa kifaa cha kunasa mawasiliano ambacho kilimwezesha Nawali kufuatilia mazungumzo yake yeye na yule jamaa. Habiba akaketi sofani na yule jamaa akaenda katika meza akafungua sanduku dogo akaanza kutoa makaratasi na kuyaweka pembeni kana kwamba kuna karatasi alikuwa anatafuta. Wakati akiwa anapekua mle sandukuni, akapeleka mkono na kubonyeza kitufe fulani hivi kidogo, halafu akalifunga sanduku na kuchukua makaratasi fulani hivi akaweka katika meza ndogo. Kuna ujumbe nimetumwa nikufikishie, ni ujumbe muhimu mno na wasiri kubwa sana, ndio maana ulipewa maelekezo uje peke yako bila walinzi, kwani sitaki kabisa kujulikana kama nimeonana na wewe, akasema yule jamaa ambaye hakuwa amejitambulisha jina lake. Wakati akiwa anapanga yale makaratasi, mara mlango ukafunguliwa na wakaingia watu wanne bila kuongea chochote kile. Habiba akakamatwa na kuwekwa kitambaa cheupe puani. Baada ya muda akapoteza fahamu. Nawali ambaye alikuwa amejibanza katika kona akielekeza macho kule katika chumba alipoingia Habiba, aliuona mlango wa chumba kinachotazamana na kile alimoingia Habiba ukifunguliwa, wakatoka watu wanne na kuingia katika chumba alimo Habiba. Kazi imeanza, akawaza, alafu akatoka pale mahala alipokuwa akaanza kuelekea katika chumba walimoingia wale jamaa, ambapo ndimo alimo Habiba Jawadi. Gauni refu alilokuwa amelivaa akalifungia kiunoni, alafu akachoma bastola yake iliyofungwa kiombo cha kuzuia sauti, akausogelea mlango. Mle ndani ya chumba wale jamaa walikuwa wamejiandaa kumbeba Habiba ili kumtoa ndani ya kile chumba. Jamaa mmoja akafungua mlango kwa lengo la kuchungulia nje kama kuna mtu katika korido. Mara alipofungua mlango na kutoa kichwa, alikutana na teke zito kutoka kwa Nawali lilomrejesha ndani, akaangukia meza ya kioo ikavunjika. Kwa kasi ya kimbunga Nawali akajitoma ndani. Kilikuwa ni kitu cha ghafla sana ambacho wale jamaa hawakuwa wamekitarajia, hivyo Nawali hakupoteza muda, akaanza kugawa dozi ya risasi kutoka katika bastola yake. Hakuna ambaye alikuwa amejiandaa kwa shambulio hilo, hivyo Nawali akamiliki mchezo na hakuna aliyepata nafasi ya kuchomoa bastola yake. Ndani ya sekunde chache chumba kilikuwa kimya. Wale jamaa wote walikuwa wako chini wakivuja damu. Wote walikuwa na matundu ya risasi katika mapaji ya nyuso zao. Baada ya kumaliza mchezo ule, Nawali akachukua chupa ndogo kutoka mfukoni akafungua na kumwekea Habiba puani. Baada ya muda Habiba akaanza kupiga chafya mfululizo na kuzitoka. Pole sana mama, unajisikiaje? Akauliza Nawali. Habiba akazungusha macho mle chumbani. Akaona wale jamaa waliolala chini wakiwa wanavuja damu. Asante Nawali, akasema Habiba. Mama, tunatakiwa kuondoka mara hapa haraka sana kwani tayari mauaji yamekwisha fanyika humu ndani, akasema Nawali na kumsaidia Habiba kunyanyuka. Una hakika hakuna aliyesalia? Akauliza Habiba. Nimemaliza wote, hakuna aliyebaki, akajibu Nawali. Kisha wakatoka ndani ya kile chumba mlimo kwa mmejaa harufu ya damu, wakaenda kupanda lift wakashuka chini. Nawali akashika usukani wakaondoka mara pale kurejea nyumbani. Mara tu baada ya kufika nyumbani, Habiba Jawad akampigia simu Maki Pila akamjulisha kwamba lile zoezi la kumuua limeshindwa kufanikiwa. Nafurahi sana kusikia uko salama Habiba. Hata hivyo huu ni mwanzo wa mapambano mapya. G20 wataendelea kukusaka tu hadi wahakikishe kwamba wamekupata ili Mossad waweze kuendeleza mpango wao kumuua Abu Zarawi. Ninakushauri uondoke Riyadh kwa muda ukajificha sehemu fulani hadi pale mambo yatakapokuwa yametulia. Niko tayari kukusaidia kwa hilo Habiba. Ninasema hivyo kwa sababu tunakuhitaji sana. Wewe ndiye kiungo muhimu sana kati yetu na Abu Zarawi. Sitaki jambo lolote likupate Habiba, na ndio maana nikaamua kukupa siri zote za mipango ya G20 juu yako, akasema Maki Pila. Maki, nakushukuru sana kwa yote, lakini swala la kuondoka na kwenda kujificha halimo kichwani mwangu. Ningeweza kufanya hivyo lakini siwezi kukimbia. Nitaendelea kuwepo hapa Riyadh na mipango yote itakwenda kama kawaida. Usiwe na wasiwasi wote ule kuhusu Abu Zarawi. Atamaliza misheni yake salama hata kama sitakuwepo, akasema Habiba. Habiba, bado ushauri wangu unabaki ule ule kwamba uondoke hapo Riyadh uende mahali ukajifiche. Narudia tena, naweza mimi kusaidia katika hilo, akasema Maki Pila. Huna haja kunisaidia Maki, kama ninataka kukimbia na kwenda kujificha naweza kufanya hivyo muda wote ule bila hata msaada wako, lakini kwa sasa hivi siwezi kukimbia. Mark, naomba tujielekeze zaidi katika mission ya Abu Zarawi. Tuachane kabisa na swala la kutoroka. Endelea kufuatilia mipango yote ya G20 na unijulishe, akasema Habiba na kuagana na Maki Pila. Siwezi kukimbia na kwenda kujificha kwani kifo tayari kinaniandama.
Namuona Israeli kabisa yuko nyuma yangu, hivyo hata nijifiche katika mwamba gani lazima tu nitakufa. Kitu kikubwa ambacho nachojivunia hata kama nikifa leo ni kwamba tayari nimetengeneza bomu litakalo kwenda kuwalipua G20 ambalo ni Matayo Murumbi. Huyu ni waka mkubwa sana, hata kama nisipokuwepo kwa hatua aliyoifikia atakwenda kusambaratisha kabisa kikundi cha G20. Dunia nzima itafahamu udhalimu ambao unaofanywa na watu hao. Akawaza Biba Jawadi na kumfuata Nawali. Nawali, kesho asubuhi utapanda ndege kuelekea Tehran tayari kabisa kwa kumsaidia Matayo Murumbi, akasema Biba. Mama, na wasiwasi sana usalama wako. Hawa jamaa hawataacha kuandama. Kama utaona inafaa naomba niwepo tu hapo kwa siku kadhaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa uko salama, akasema Nawali. Nawali, usihofu kuhusu mimi. Kwa sasa hivi tunapaswa kuweza kuelekeza nguvu kubwa kumsaidia Matayo Murumbi. Misheni yake ni kubwa na yenye manufaa makubwa, hivyo kila aina ya msaada tuelekeze kwake. Kesho utakwenda Tehran, mimi nitakuwa salama tu Akasema Habiba. Tehran, Iran. Fakiri Jihadi, msimamizi mkuu wa nyumba zote za siri zilizoko chini ya Moisi, alifika kwa haraka sana baada ya kupata taarifa kwamba nyumba ya kina Matayo ilikuwa imevamiwa na watu wasiojulikana. Poleni sana. Fakiri akawapa pole walinzi aliokuwa amewakuta nje wakilinda. Aliposhuka garini akakimbilia ndani. Kitu cha kwanza kabisa chotaka kufahamu ni kama Abu Zarawi ni mzima. Abu Zarawi ni mzima kabisa, tumempeleka kwenye chumba cha mapumziko, akasema Shams na kumuelezea Fakiri namna jinsi tukio lilivyokuwa limetokea. Baada ya kupokea maelekezo, Fakiri akaelekea katika chumba cha Matayo. Pole sana Abu Zarawi kwa kilichotokea, na asante pia kwa kuweza kuwaokoa walinzi wangu, kwani maelekezo niliyoyapata kutoka kwao, kama si wewe wote wangeuawa, akasema Fakiri. Fakiri, nilikueleza asubuhi kuhusiana na jambo hili, nadhani sasa umeniamini, akasema Matayo. Utanisamehe sana Abu Zarawi, ni kweli kabisa sikuiamini maneno yako uliponiambia kwamba kuna hatari, lakini sasa nimeamini. Hata hivyo bado najiuliza maswali, watu hawa ni wakina nani? Wamefahamuje kama uko hapa? Akauliza Fakiri. Fakiri, nina ombi moja kwako na nataka unisaidie. Sema Abu, nini ambacho unahitaji? Akauliza Fakiri. Nataka kuzungumza na waziri wa intelijensia wa Iran, Sasan Mohamed, akauliza Fakiri. Sifahamu anaitwa nani, lakini nahitaji kuzungumza naye. Abu Zarawi, zipo taratibu za kuweza kufuata akasema Fakiri. Matayo akamkatisha. Fakiri, huu si muda wa kuanza kufuata taratibu. Naomba tafadhali unisaidie niweze kuzungumza naye. Kuna mambo muhimu sana ambayo nataka kumueleza kuhusiana na hiki kilichotokea leo hapa. Bado hatari haijakwisha. Naomba uniunganishe naye nione naye ana kwa ana usiku huu, akasema Matayo, na Fakiri akaonekana kusita. Fakiri, naomba uniamini, mimi si mtu mbaya na na malengo mazuri sana kwa nchi yenu. Na ndio maana niliweza kuweka maisha yangu katika hatari kubwa sana kwa kukomboa wale mateka sita ambao nikawarejesha nyumbani. Bado kuna mambo mazito sana ambayo nataka kuweza kuyafikisha kwa waziri muhusika kabisa. Nisaidie kwa hilo tafadhali sana, akasema Matayo, na Fakiri akaonekana kumuelewa. Akachukua simu na kumpigia waziri Sassani Mohamed, akamfahamisha kuhusiana na tukio lile la uvamizi katika ile nyumba na namna jinsi Matayo alivyoweza kuendesha mapambano hadi akafanikiwa kuweza kuwaokoa wale walinzi na kuwaua wavamizi wote. Ilikuwa ni taarifa ambayo ilimshtua sana waziri Hassan. Watu hao ni akina nani na wamefahamuje kama Abu Zarawi amepelekwa katika nyumba hiyo? Akauliza Hassan. Mheshimiwa waziri, kuna mtu mmoja tu ambaye anaweza kujibu swali hilo, akasema Fakiri. Ni nani huyo mtu? Akauliza Hassan. Abu Zarawi. Abu Zarawi? Waziri sana kashangaa sana. Ndio mheshimiwa waziri, anahitaji kuzungumza na wewe usiku huu, kuna masuala muhimu sana anadai kwamba anataka kueleze, akasema Fakiri. Anataka kueleza kitu gani? Sifahamu mheshimiwa waziri, hajanieleza, lakini inaonekana kwamba ana jambo la muhimu sana la kukueleza, akasema Fakiri. Unamwamini? Akauliza Hassan baada tu ya kutafakari kwa muda. Mheshimiwa waziri, ninadhani kwamba ungeona naye tu ingelikuwa ni vizuri zaidi. Hoja inaonekana nafahamu mambo mengi sana, akasema Fakiri. Sawa Fakiri, fanya utaratibu mlete hapa nyumbani kwangu usiku huu, na vile vile maiti zote zipelekwe hospitali hadi pale uchunguzi wa swala hili utakapokuwa umekamilika, akaelekeza waziri Hassan. Waziri amekubali kuonana naye usiku huu, nitakupeleka nyumbani kwake, akasema Fakiri, na kutoka akaenda kutoa maelekezo, alafu akamchukua Matayo na kuondoka kuelekea nyumbani kwa waziri Sassani Muhammad. Dar es Salaam, Tanzania. Helikopta ya SNSA ambayo hutumiwa na makomando wa idara hiyo katika operesheni mbalimbali za usiku ilirejea katika ofisi za SNSA ikatua na makomando akashuka. Walikuwa wametoka kutekeleza misheni ya kulipua sehemu ya bomba la mafuta ili kuzuia mafuta kwenda bandari ya Tanga ambako meli za mafuta za Marekani zilikuwa zinapakia na kuyapeleka Marekani. Mkuu wa timu ile ya makomando akamfahamisha Ruby namna kazi ilivyokuwa imefanyika. Asante sana kwa kazi muhimu sana, akasema Ruby na kuwataka makomando wale wapumzike. Akampigia simu Rais Dr. Fabian Kelelo. Mheshimiwa Rais, nimekupigia simu kukujulisha zoezi limekamilika na makomando wamerejea salama. Akasema Ruby. Kazi nzuri sana Ruby. Tayari taarifa zimekwisha fika kwa mamlaka husika na wanashughulikia suala hilo kuhakikisha kwamba hakuna madhara makubwa yatakayotokea. Tayari mafuta yamekwisha fungwa, hivyo hakuna mafuta yanayokwenda Tanga. Nimezungumza na Rais wa Uganda na kumtaka ahakikishe kwamba uchimbaji wa mafuta unasimamishwa mara moja. Ruby, na uhakika mkubwa sana kwamba mpango huu utakuwa na matokeo mazuri ya vikosi vya Marekani vitaondolewa hapa nchini haraka, kwani havitakuwa na sababu ya kuendelea kuwepo hapa wakati mipango yao yote imeshindwa kufanikiwa. Kirusi hakijasambazwa na sasa hivi mafuta yamekatwa. Mmepata taarifa zote kutoka kwa Mateo Murumbi kuhusiana na misheni yake? Akauliza Dr. Fabian. Tumewasiliana nao, tayari amefika Riyadh na kesho ndipo atakapoanza safari ya kuelekea Tehran kuonana na Matayo. Akifika huko atatujuza kile ambacho kinachoendelea, akasema Ruby. Vizuri sana. Naamini kila kitu kitakwenda vizuri tu. Ruby, hakikisheni mnafanya kila linalowezekana kupata taarifa muhimu kutoka kwa hao jamaa mnaowashikilia, mkianza na huyo Jenerali William na wale wengine wote wengine magaidi. Kuna mambo mengi sana ambayo tunahitaji kuweza kuyajua, na kubwa zaidi ni watu wanaoshirikiana nao hapa nchini. Tunatakiwa kufanya usafi mkubwa sana, kusafisha hawa wote na asibaki hata mmoja wao. Kitendo cha kushirikiana na hawa mabeberu kuvuruga amani kinachoa Tanzania waone wenyewe kwa wenyewe ni kitendo kibaya sana na wanastahili adhabu kali ili liwe fundisho kwa wengine, akasema Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, kazi hiyo tunaianza usiku wa leo, kwani kutwa nzima tulikuwa tunashughulikia mpango wa kuweza kulipua bomba la mafuta. Kwa kuwa tayari tumekwisha kamilisha, sasa tunahamia katika kuwahoji hao jamaa. Ninakuahidi lazima watasema tu kila kitu. Sawa Ruby, kama kuna msaada wote ambao mtauhitaji msisite kunieleza na nitawasaidia, akasema Rais Dr. Fabian na kuagana na Ruby. Rais anatoa pongezi nyingi kwa mafanikio makubwa na ameelekeza kwa namna yote ile lazima tuhakikishe kwamba tunapata taarifa muhimu kutoka kwa hawa jamaa. Gosugosu, uwanjani wako. Sitakuingilia tena, naomba utumie kila mbinu kuhakikisha kwamba hawa jamaa wanafunguka. Tutaanza na Jenerali William, halafu tutaendelea wengine kina Asadi, akasema Ruby. Asante Ruby. Na kuhakikisha kwamba jamaa watafunguka tu watasema kila kitu. Jenerali William alituita sisi kwamba ni watu wenye akili finyu, hivyo basi nitamuonesha watu wenye akili finyu ni watu wa namna gani, akasema Gosugosu na kwenda kufanya maandalizi kwa ajili ya kuanza kumhoji Jenerali William. Tehran, Iran. Fakili aliwasili katika makazi ya Sasani Mohamud, waziri wa kiintelijensia na usalama wa taifa la Iran. Japokuwa Fakiri ni mmoja kati ya wafanyakazi wa Mois, lakini gari lake lilikaguliwa na bastola yake ikachukuliwa na walinzi, kisha wakaruhusiwa kuingia ndani kuonana na waziri Sasani. Karibu sana, poleni kwa yote yaliyotokea, akasema waziri Sasani baada ya kuwakaribisha akina Matayo sebuleni kwake. Tunashukuru mheshimiwa waziri. Nataka kujua nini hasa kimetokea, akauliza Sasani. Abu Zara, wewe ulikuwepo eneo la tukio, unaweza kuelezea vizuri zaidi nini hasa kilichotokea? Akasema Fakir. Nilikuwa niko chumbani kwangu nimejipumzisha, nilifika gari likiwa liko na chakula. Mhudumu akawaambia walinzi waliokuwepo kwamba chakula kile kimetumwa na mmoja kati ya viongozi. Walinzi walikipokea chakula kile na kukusanyika mezani wakaanza kula. Wakati wa kila wakakumbuka kwamba nimesaulika, wakamtuma Najib kuja chumbani kwangu kuja kuniita. Na wakati ndipo wavamizi walipokuwa wamevamia. Kile chakula kwa ni mtego wao tu. Walikitanguliza kile chakula ili waweze kupata nafasi ya kuweza kuingia ndani kirahisi. Baada ya kugundua kwamba tulikuwa tumevamiwa, ndipo tulipoanza kuchukua hatua za kupambana nao hadi tukafanikiwa kuwamaliza kabisa, akasema Matayo. Hongera sana Abu Zara na asante kwa kuweza kuwaokoa watu wetu ambao walidasa katika mtego kwa tamaa ya chakula. Lakini najiuliza watu wale akina nani? Wamefahamuje kama uko pale? Nini dhumuni la kukutafuta wewe? Akauliza Sasani. Mheshimiwa Waziri, ningeomba tuzungumze faragha kama utajali, akasema Matayo. Na Sasani akamwomba radhi Fakil na kumtaka Matayo amfuate, akaenda katika chumba kidogo kilichokuwa na sofa mbili. Karibu sana Abu Zarawi, nini ambacho nataka kunieleza? Aliponipigia simu Fakil alisema kwamba unataka kuonana na mimi na kuna jambo la muhimu sana nataka kuniambia. Hebu nieleze tafadhali, akasema Sasani. Mheshimiwa Waziri, ni kweli kuna jambo muhimu sana ambalo nataka kukufahamisha. Ni kuhusiana na kilichotokea leo, akasema Matayo. Na Sasani akawa kimya kumsikiliza. Na mimi tayari unafahamu mimi ni nani, si ndio?
Akasema Matayo. Ndio Abu, tayari tunazo taarifa zako kwamba unahusika katika kulipua ubalozi wa Marekani jijini Dar es Salaam. Ni kweli, nilipua ubalozi wa Marekani na kukamatwa jijini Nairobi wakati nikiwa natafuta usafiri wa kuelekea Mogadishu, Somalia. Baada ya kukamatwa nikapelekwa Victoria nchini Shelisheli ambako huko nilipatiwa mateso makali sana. Alafu nikaunganishwa na akina Yasser Waziri. Baadaye nikawa nimekuja kufahamiana nao na kanieleza kwamba walikuwa wametekwa wakapelekwa mahala pale. Baada ya siku kadhaa za kuwekwa pale Victoria, tukapandishwa ndege kuelekea Marekani, ambapo ndipo nilipoamua kujitoa muhanga kuiteka ndege ile na kuielekeza Iran. Akasema Matayo na kumueleza sasa ni namna jinsi walivyofanikiwa kuweza kuiteka ile ndege. Da! Abu Zara, wewe ni shujaa mkubwa sana, unastahili pongezi, akasema Sasani. Asante sana, akasema Matayo, na ukimya mfupi ukapita. Marekani wanafahamu kwamba niko hapa Iran na wananitafuta kwa udi na uvumba, akasema Matayo. Hilo ni kweli. Leo hii waziri wa mambo ya nje wa Marekani ametoa maneno makali sana akiipa Iran saa 72 tuwe tumesha kusalimisha wewe pamoja na raia wa Marekani waliokuwa hapo ndani ya ndege pamoja na kuiachia ndege ya Marekani. Amedai kwamba Marekani itachukua hatua kali sana dhidi ya Iran endapo kama itashindwa kumkabidhi kwao mtuhumiwa wa ugaidi aliyekuwa amelipua ubalozi wao. Akasema sasa na kutoa kicheko. Hayo ni mambo ya kawaida tumeyazoea. Utoaji wa matamko na vitisho haujaanza leo. Tuendelee, akasema sasa. Marekani wananisaka, wanikamate na wanatumia kila mbinu ili kuweza kufanikisha mpango huo. Hawana majasusi wao hapa Iran. Hivyo basi wanashirikiana na Mossad ambao wana majasusi wao ndani ya Iran. Wale waliokuwa wamevamia leo katika nyumba ninakoishi ni majasusi wa Mossad ambao wametumwa na Marekani. Akasema Matayo, wamefahamuje kama uko katika nyumba ile? Nashangaa kwa kuwa mahala ulipo palifanywa kuwa siri kubwa sana. Akauliza sana. Mossad tayari wana mtandao wao mkubwa sana hapa nchini na wamejipenyeza katika sehemu mbalimbali muhimu sana, na wakati mwingine wanashirikiana na wafanyakazi katika idara za serikali, akasema Matayo. Tumejitahidi sana kuweza kudhibiti majasusi hao wa Mossad na CIA kujipenyeza hapa nchini na kuzifanyia ujasusi nchi zao. Tumekuwa tukiwapa adhabu ya kifo kila pale tunapokuwa tumewabaini majasusi hao, akasema sasa. Mheshimiwa Waziri, kuna jambo muhimu sana nataka tuzungumze mimi na wewe. Kuna kitu ambacho nitakupatia, lakini na mimi pia kuna kitu ambacho ninakihitaji, akasema Matayo, na Sasani akacheka kidogo. Nini ambacho unakihitaji Abu Zarawi? Akauliza sana. Mheshimiwa Waziri, kama ulivyoshuhudia mwenyewe kwamba siko salama. Marekani wananiwinda waniue kwa gharama zote zile. Naomba hifadhi hapa Iran ambako kwa kiasi fulani hivi najiona kwamba niko salama, akasema Matayo, na sura ya Sasani ikaonekana mabadiliko kidogo. Anafahamu Mheshimiwa Waziri kwamba jambo hili litakuwa ni kama vile kuongezea mafuta kwenye moto. Litachochea zaidi mgogoro uliopo baina ya Iran na Marekani. Hata hivyo, kuna kitu muhimu sana ambacho nitakupatia kama gharama ya kupewa hifadhi hapa Iran, akasema Matayo. Abu Zarawi, imekuwa vyema mfahamu kwamba uwepo wako hapa tayari umekwisha ongeza mzozo. Kama nilivyokuwa nimekueleza awali kwamba tumepewa muda wa kutusalimisha kwa Marekani, ama sivyo tutakiona. Hivyo ni vitisho vya kawaida tu ambavyo hatuviogopi kabisa. Hata hivyo hatuwezi kabisa kukusalimisha kwao, kwani wewe ni mtu wetu wa muhimu sana. Umefanya kitu cha kishujaa mno kwa kuweza kuwarudisha nyumbani watu wetu wa muhimu ambao tayari tulikwishaamini kwamba walikuwa wameuawa. Hata kama usingeomba hifadhi, sisi tayari tumekwisha kupa hifadhi na hatuwezi kukabidhi kwao, labda wakuue kama walivyojaribu leo. Utaishi hapa kwa amani kabisa, hata kama ukipenda kwa maisha yako yote yaliyobakia, japokuwa ni kwa sharti moja tu kwamba uachane kabisa na mambo ya ugaidi na ujifunze kuwa raia mwema, akasema sasa. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri. Ni jambo kubwa ambalo umenifanyia, na kuahidi Mheshimiwa Waziri kwamba nitaachana kabisa na masuala ya ugaidi na kuwa raia mwema. Na kama mtakuwa tayari kwa hilo, basi karibu sana Irani ya Abu Zarawi, akasema Sasani na kumpa mkono Matayo. Asante Mheshimiwa Waziri, akasema Matayo. Ulisema kwamba kuna kitu muhimu ambacho nataka kunipatia. Ni kitu gani hicho? Akauliza Sasani. Matayo akaingiza mkono mfukoni na kutoa diski mweko, yani flash disk, na kumpatia Sasani. Ni nini hiki? Akauliza Sasani. Mheshimiwa Waziri, ndani ya hiyo diski mweko kuna orodha ya majasusi wote wa Mossad walioko hapa Iran, akasema Matayo, na sura ya Sasani ikaonyesha mshangao mkubwa sana. Unasema? Akauliza Sasani. Hiyo ni orodha ya majasusi wote wa Mossad walioko hapa Iran, akasema Matayo, na Sasani akaitazama ile diski kama vile haamini kile alichokuwa anaelezwa. Abu Zarawi, hicho unachokisema ni kitu kikubwa sana isena kisichowezekana. Kupata orodha ya majasusi wa Mossad si kitu rahisi, akasema sasa. Nafahamu kwamba si kitu rahisi, lakini Na kuhakikisha kwamba hiyo ni orodha ya majasusi wote wa Mossad walioko hapa Iran. Akasema Matayo. Sasani akamtaka Matayo watoke mle katika kile chumba waelekee katika ofisi yake. Alibonyeza namba kadhaa katika kifaa kilicho kipo pembeni ya mlango, ukafunguka. Wakaingia ofisini. Akachukua kamera ndogo akaiwasha na kuchomeka ile flash disk, alafu akapakua lile faili ambalo lilikuwa ndani yake, akalifungua na kuanza kupitia. Mwili ulimsisimuka. Aligeuka na kumtazama Matayo. Umetoa wapi kitu wewe? Akauliza. Nao watu wangu ndani ya Mossad ambao wamenisaidia nikaweza kuipata hiyo orodha, akasema Matayo. Nini hasa sababu ya kuweza kuitaka orodha hii? Akauliza Sasani. Kama nilivyokueleza kwamba Marekani wanawatumia majasusi wa Mossad katika mpango wao kuniua, ndio maana nikataka nipate orodha ya majasusi wote wa Mossad na mara yalipo kwa ajili ya kujihakikishia usalama wangu nikiwa niko hapa Iran. Lakini nimeona halitakuwa jambo jema kukaa na orodha hii, nikaamua tu nije hapa ni ukabidhi ili muifanyie kazi na kuweza kuwaondoa majasusi wote wa Mossad, akajibu Matayo. Sasa akapitia tena ile orodha, alikuna kichwa. Abu Zara, usiwezi kabisa kuficha mwili wangu umenisisimka ise. Tunafahamu kwamba kuna majasusi wa Israeli hapa Iran, lakini kuwabaini imekuwa ni ngumu sana. Sikujua kama eti wako wengi kiasi hiki, majasusi zaidi ya 30. Nimeshtuka zaidi kwani wengine ninawafahamu kwamba ni wafanyakazi wa idara za usalama hapa Iran na wengine ni marafiki zangu kabisa. Sikujua kama eti wanaifanyia ujasusi Israeli. Majasusi hawa ni wengi na hatua za haraka sana zinapaswa kuchukuliwa. Rais anapaswa kuweza kulifahamu jambo hili. Kwa usiku wa leo utapumzika hapa na vyumba vya wageni hivyo, karibu tujisikie huko nyumbani, akasema Sasan, na wakatoka mle ndani na kurejea sebuleni. Sasan akamfahamisha Fakili kwamba Abu Zara atalala pale nyumbani kwake kwa usiku ule. Akamwita mtumishi wa ndani na kumwelekeza muandalie Abu chumba cha wageni, kisha yeye na Fakil wakaondoka. Dakika chache baadaye mfanyakazi yule wa ndani akamfuata Matayo na kumjulisha kwamba chumba kimekuwa tayari kimeshaandaliwa. Matayo akainuka akaenda kupumzika. Nimeanza vizuri, jamaa wamenikubali. Mungu nisaidie niweze kukamilisha misheni yangu salama, akawaza Matayo na kujilaza kitandani. Washington DC, Marekani. Saa 10 za alasiri jijini Washington DC, David Walker aliwasili katika ofisi ya makamu wa rais Mark Pila ambaye bado alikuwa yuko ofisini. Mark, umenishtua kwa wito wako wa haraka namna hiyo. Kuna taarifa yote ile ambayo umepata? Akauliza David Walker. Kuna taarifa imefika kutoka Tanzania, akasema Mark Pila. Jenerali William amepatikana? Akauliza David Walker. Hapana, bado hakuna taarifa zote za kupatikana kwa Jenerali William. Kuna taarifa nyingine kabisa kuhusiana na mafuta. Kuna tatizo lolote? Akauliza David. Hivi sasa ni saa 6 inaelekea saa 7 za usiku nchini Tanzania. Tumepokea taarifa kwamba bomba la mafuta limelipuliwa usiku. Bomba la mafuta limelipuliwa? Akauliza David. Taarifa ile ilionekana kumshtua sana. Ndiyo, bomba la mafuta limelipuliwa. Mungu wangu, akasema David na kuegemea kiti akashusha pumzi na ukimya wa muda ukapita. Kuna taarifa zote zile za kuhusiana na watu waliofanya kitendo hicho? Akauliza David. Hakuna taarifa zote zile kutoka serikali ya Tanzania. Taarifa hizi tumezipata kutoka kwa makamanda wetu walioko jijini Tanga, Tanzania. Hii taarifa ni ya kushtusha sana na inazidi kuongeza mkanganyiko katika kile ambacho kinachoendelea kutokea Tanzania. Nani waliofanya kitu cha kijinga kama hiki? Akauliza David. David, ni kweli kwamba hili jambo linashtua na nimekuita hapa ili tuweze kujadiliana kuhusiana na jambo hili. Ni wazi kabisa hiki kilichotokea, hakuna mafuta yatakayokuwa yanakwenda jijini Tanga, hivyo uchukuaji wa mafuta unasimama. Nini kinachoendelea Tanzania? Akauliza Mark. Mark, swali hilo ni zuri sana kwa kuanzia kujiuliza kuhusu kile kinachoendelea Tanzania. Inaonekana kwamba mipango yetu imeanza kufeli. Nini kimetokea? Wapi tumekosea? Mbona tulijipanga vizuri sana na mambo yakaenda vizuri kabisa, nini ambacho kimetokea hadi mambo yakaanza kwenda mrama ghafla tu? Akauliza Mark Pila. Matatizo yameanza baada ya kutuma kirusi. Kirusi kilipofika Tanzania ndipo wanajeshi wetu waliposhambuliwa na kuuawa, huku wale wahusika wakuu waliokuwa na kirusi wakipotea na hawajulikani walipo. Kama haitoshi, bomba la mafuta nalo limelipuliwa. Ukiunganisha matukio haya yote mawili yaliyotokea mfululizo, utaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea hapa, akasema David Walker. Unadhani nini ambacho kinaendelea David? Mark, ni wazi kabisa matukio haya yote yanayoendelea kutokea nchini Tanzania yana lengo la kukwamisha mipango yetu isifanikiwe.
Tazama, tukio la kushambuliwa kwa kambi ya wanajeshi wetu limekwenda sambamba kabisa na kupotea kwa Jenerali William na wale watu wa IS ambao tumekuwa tukishirikiana nao. Kama hiyo haitoshi, tukio la kulipuliwa bomu la mafuta linaashiria kwamba upo mpango unaoendelea kuhujumu mipango yetu nchini Tanzania. Kulipua bomba la mafuta hakujafanya makusudi, ni mpango wa kuhakikisha kwamba hatuendelee kuchukua mafuta, akasema David. Mark Pila akazama katika tafakari alafu akasema, kwa mtazamo David, unadhani kwamba tayari mipango yetu imekwisha fahamika? Akauliza Mark. Hilo liko wazi Mark. Matukio haya mfululizo hayajatokea kwa bahati mbaya. Tazama, matukio yote yamelenga Marekani. Hili hapa la kulipuliwa bomba la mafuta ndilo ambalo linaloashiria kabisa kwamba kuna kitu hakiko sawa, akasema David Walker. Unahisi serikali ya Tanzania inahusika katika matukio haya? Mark akauliza. Sina hakika kama serikali ya Tanzania inahusika katika matukio haya. Tunahitaji kufanya uchunguzi kulibaini hilo, akasema David. Kama si serikali ya Tanzania, nani ambaye anafanya matukio ya kutuhujumu? Akauliza Mark Pila. Na mashaka si serikali ya Tanzania ambayo inahusika na matukio haya, kwani kama ingelikwisha kugundua kuhusu mipango yetu isingeweza kukaa kimya hadi sasa hivi isitoe tamko lolote ile. Tayari vikosi vya Marekani vingekwisha timuliwa nchini Tanzania, na hata mahusiano ya Tanzania na Marekani naamini kwamba ingekuwa katika hali mbaya sana, akasema David Walker. Nakubaliana na wewe David, jambo tulilolifanya nchini Tanzania ni kubwa mno. Damu nyingi imemwagika na serikali ya Tanzania isingeweza kabisa kukaa kimya hadi sasa hivi bila kusema chochote kile kama kweli wangelikuwa wamegundua kwamba sisi tunahusika na kile ambacho kilichotokea Tanzania. Swali tunalopaswa tulitafutie majibu kama sisi serikali ya Tanzania, ni nani ambaye anahusika na matukio haya yanayoendelea nchini Tanzania ambayo ni wazi kabisa kwamba yanalenga kuvuruga mipango yetu? Akauliza Mark Pila. Abu Zarawi, akasema David kwa sauti ndogo. Unasema nini David? Abu Zarawi ndiye anayefahamu mipango yetu na yeye anatokea Tanzania. Na hisi atakuwa anahusika na haya matukio. Lakini David akanyamaza, kuna kitu ambacho alikumbuka. Lakini kuna kitu ambacho nimekumbuka. Abu Zarawi alipokwenda Tanzania alikuwa katika udhibiti mkali sana. Hakuruhusiwa kuonana au kuwasiliana na mtu yeyote yule, hata alipokuwa amekabidhiwa kwa Asadi. Alikuwa yuko chini ya uangalizi na walihakikisha kwamba hatoki katika mazingira yao hadi alipokwenda kutekeleza kazi aliyokuwa ametumwa. Hakuweza kabisa kuonana wala kuwasiliana na mtu yeyote yule Tanzania, akasema David, na ukimya ukapita, alafu akasema, lakini haya yote yameanza kutokea wakati Abu Zarawi akiwa yuko nchini Iran. Inawezekana baada ya kufika huko amewasiliana na watu wake au serikali yake na akatengeneza mipango hii. Kwa namna yote ile lazima anahusika huyo. Kwani mpango wa kumuua umefikia wapi? Vipi kuhusu Habiba Jawadi, tayari amekwisha patikana? Akauliza Makipila kana kwamba eti hajui chochote kinachokuwa kinaendelea. Na David akaonekana kusita kidogo. Kuna nini David? Abu amekwisha uawa? Nilipokea taarifa kutoka kwa mkurugenzi wetu Jason kwamba, akasema David na kusita. Mbona unasita David, kuna nini? Akauliza Makipila. David alikuna kichwa na kusema, majeshi wa Mossad waliotumwa kwenda kumuua Abu Zarawi wote wameuawa. Wameuawa? Akauliza Maki kwa mshangao sana. Ndio, wameuawa wote. Mossad wanaendelea na uchunguzi kujua kilichotokea. Baada ya kupokea taarifa hiyo, tumewatafuta wale watu wetu ambao tumewatuma kwenda kumteka Habiba ili kuwasitishe mpango huo, lakini mawasiliano yao yamepotea na hawapatikani tena. Tunaendelea kuwatafuta, lakini ukimya wao hauleti picha nzuri, akasema David Walker. David, majasusi wa Mossad waliouawa hawawezi kabisa kugundulika kama ni watu wa Mossad. Naulizia hivyo kwa sababu wakigundulika tu kama ni watu wa Mossad, huu utakuwa ni mgogoro mpya kabisa katikati ya Iran na Israel, akasema Makipela. Kwa mujibu wa Jason ni kwamba haitakuwa rahisi kugundulika kwa kuwa watu wote hao ni raia wa Iran, hivyo hakuna anayejua kama wanafanya kazi na Mossad, akasema David. Lakini imetokeaje majasusi hao wakauawa? Akauliza Mark. Hakuna anayejua Mark, lakini taarifa rasmi ni kwamba Abu Zarawi bado mzima na mipango ya kumteka Habiba Jawadi itasitishwa kwa muda hadi pale tutakapowasiliana tena na Mossad kujua kama wana mpango mwingine mbadala wa kuweza kumua Abu Zarawi, akasema David. David, mambo yanazidi kutuendea kombo. Kila tunalolifanya linakuwa na mkwamo ndani yake. Hebu nipe ushauri tufanye nini hapa? Akasema Mark. Kwanza ni kuhusu swala la Tanzania. Hatupaswi kuingilia au kusema chochote kile kuhusiana na hiki kitendo cha kulipua bomba la mafuta ambacho tunajua wazi kwamba kimefanywa kwa lengo la kutukosesha mafuta. Kuna jambo moja tu ambalo tunaweza kulifanya katika mkanganyiko huu.
Nalo ni kuwarejesha nyumbani wanajeshi wetu. Tutumie kigezo cha kuvamiwa kwa kambi na wanajeshi wetu kuuawa kuwarejesha wengine wote waliobaki. Rais anatakiwa kutoa tamko kali kwamba tunawaondoa wanajeshi wetu waliokuwa wakisaidia kulinda amani nchini Tanzania baada ya kushambuliwa na kuuawa. Dunia nzima itajua kwamba sababu kuu ya kuweza kuondoka Tanzania ni kuuawa kwa wanajeshi wetu. Kwa sasa ni usiku nchini Tanzania, hivyo basi hadi kufikia kesho asubuhi meli zetu zote zilizokuwa zinasubiria kupakia mafuta katika bandari ya Tanga ziwe zimeondoka, zibaki zile za jeshi tu zikipakia vifaa vya kijeshi. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo tunatakiwa kuweza kuichukua, na baada ya hapo tutaingia katika uchunguzi kujua nini hasa kilichotokea. Nani walikuwa wanatushambulia? Je, serikali ya Tanzania inafahamu kuhusiana na mipango yetu au haijui chochote kile? Mwisho kabisa tunatakiwa kuweza kujua wapi aliko Jenerali William pamoja na akina Asad. Akasema David. Ushauri wako ni mzuri David. Nadhani kwamba kuna haja ya kuweza kurudi nyuma kwanza na kujipanga tena vizuri baada ya kujua kwamba nini kimetokea. Lazima tujue tumekosea wapi. Hata akanyamaza Maki baada ya simu ya David Walker kuita. Alipoiweka tu akazungumza kwa muda alafu akamtazama Maki pia kwa macho ya wasiwasi. Kuna nini David? Nimezungumza na mkurugenzi Jason, anasema kwamba amepokea taarifa muda mfupi uliopita kutoka Riyadh kwamba wale watu wetu tulikuwa tumewatuma kwenda kumteka Habiba Jawadi wote wamekutwa wakiwa wameuawa katika hoteli. Mungu wangu. Makipila alishangaa sana. Mark, mambo yanazidi kuwa ni magumu kwa upande wetu aisee. Kwa nini kila tunachokuwa tunakifanya kinashindwa kufanikiwa? Haijawahi kutokea tukashindwa vibaya namna hii. Akasema David. David, kama watu wetu wameuawa ni wazi kabisa kwamba tayari Habiba amekwisha fahamu kilichokuwa kinakwenda kutokea, kwamba ulikuwa ni mpango tu wa kumteka. Kwani mpango mliuandaa vipi? Akauliza Mark, na David akamuuliza namna alivyokuwa wameuandaa huo mpango wa kumteka Habiba Jawadi. David, haya mambo si madogo. Tunapaswa kuweza kuchunguza kwa kina nini ambacho kimetokea. Mimi nitamshauri rais afanye kama ulivyokuwa umeshauri, lakini nataka kujua kuhusu Abu Zarawi. Abu Zarawi kwa namna yote ile lazima uawe. Ngoja tuwasikilize Mossad anasemaje, kwa ndio tunawategemea wao katika jambo hili, lakini Habiba Jawadi, akasema David na kunyamaza kidogo. Kitendo cha watu wetu kuuawa kinaonyesha wazi kabisa kwamba Habiba Jawadi amekwisha fahamu kuhusu mpango wetu wa kutaka kumteka na kumuua. Huyu amegeuka kuwa ni mtu hatari zaidi kuliko hata Abu Zarawi, kwani anafahamu mambo yetu mengi sana. Lazima mpango wa kumuua uanze haraka sana. Kwa kutumia njia yoyote ile lazima tumue Habiba Jawadi. Nikitoka hapa na kwenda kukutana na wenzangu tukajadiliane kuhusu mpango mpya wa kuweza kumuua Habiba Jawadi. Akasema David Walker. Wataweza kweli? Malizia kwamba wapi? Sawa. Wanapanga mipango ya kwenda kumteketeza kabisa Habiba Jawadi. Swali ni moja, wataweza kumteketeza? Mipango yao kila wanayopanga kwa Tanzania inazidi kuharibika. Watagundua kwamba Habiba Jawadi anaharibia kweli. Walishaanza kumuhisi Abu Zara bila kumwazia hata kidogo Habiba Jawadi. Habiba Jawadi amesema akimbii Riyadh, ataendelea kuwepo iwe mvua iwe jua mpaka kieleweke. Anasema hata kama nikienda hapa anaweza kuniua tu, kwa hiyo mimi nasubiria hapa hapa. Kwa sababu mwenyewe anasema kwamba ni mtu wa kufa tu. Au sio bana? Nini kitakachokuwa Matamurumbi ana plani gani? Ana mpango gani baada ya kumpa waziri wa masuala ya kidiplomasia wa Iran taarifa za majeshi wote walioko pale Iran? Itakuwaje? Tukutane katika sehemu ijayo msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 9 ya msimu wa pili wa simulizi yetu tamu iitwayo Siri ya Jasusi Gaidi.